Ni Front Page Recap. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika diplomasia ya uchumi kimkakati ya stawi, Tanzania Singapore kushirikiana mambo matano, umo uwezeshaji wa vijana. Rais Samia ajivunia namna Tanzania inavyofunguka kimataifa. Habari ukurasa wa pili. BOT yafikisha tani 27 ununuzi dhahabu. Mambo ya iva mradi wa nikel Kabanga. SMZ yanunua magari 150 ya umeme. Bandari zafanya kweli magari mizigo. Dira 2025 tafakuri ya safari ya maendeleo ya Tanzania. Barabara zaboreshwa kuimarisha usafiri kwenye majiji. Habari kamili ukurasa wa 4. NMB yaelekeza trilioni 28 sekta za kimkakati na ofisi za ardhi kanda tatu zaja. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika mwanafunzi aliyetekwa apiga simu, ni mwenye umri wa miaka 6 aliyetekwa shuleni siku 10 zilizopita. Wahalifu wanadai milioni 20. Jeshi la polisi latoa kauli kinachoendelea. Habari ukurasa wa 3. Ole Sendeka acharuka kashfa kwa viongozi, ukurasa wa 7. Samia Rais Singapore wakubaliana hoja 6. Wananchi wahadharishwa magonjwa yasiyoambukiza. Kaka na dada kortini kutakatisha milioni 300 za shirika. Na kutoka kwenda shuleni na kuni kila siku hadi kupikiwa kwa gesi. Ni ripoti maalum unayoipata katika ukurasa wa 5. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika Tanzania na Singapore zafungua ukurasa mpya ni wa ushirikiano, mikataba mitano yasainiwa. Rais Samia aikaribisha kufungua ubalozi nchini, za kubaliana kuangalia njia za kukuza biashara, uwekezaji na uwezeshaji wa vijana. Habari kamili soma ukurasa wa 4. Rais wa Singapore afunguka, ataka sura mpya ya uhusiano na Tanzania, ukurasa wa 4. Watu 256 wanufaika na huduma za kibingwa. Lukumei aomba bilioni 6 uboreshaji barabara. LHRC na TAS wataka albino kupata fursa sawa. Taiwan yaonyesha nguvu dhidi ya China katika ukurasa wa 19. Na jipu lisiloambukiza tatizo linalohitaji ufahamu. Gazeti Sauti Yetu limeandika Tanzania Singapore wakubaliana maeneo manne imo kufungua fursa za biashara, uwekezaji kwa vijana. Dr. Samia awaita kufungua ubalozi wao kukuza undugu. Habari kamili ukurasa wa 4. Vijana waelezwa fedha si mafanikio pekee katika maisha. TRA yagusia usawa wa wafanyabiashara kujisajili kidigitali, na polisi yaondoa utata wa miili 6 Bagamoyo. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viua gugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Pia wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Pia wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na kutembelea mashamba. Lakini katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Namba zao ni 0784907535. Gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika Rais Samia awapigia debe vijana, amweleza rais wa Singapore kundi hilo ni mustakabali wa Tanzania. Biashara ya carbon yaingia katika ushirikiano Tanzania na Singapore. Habari ukurasa wa pili. Wazazi tengeni muda wa kucheza na watoto, asema Dule. Abuni mashine kuokoa maisha ya watoto njiti, katika ukurasa wa 4. Wanafunzi maliasili na utalii wapatiwa mafunzo afya ya akili. Upande wa juu Taifa Tanzania limeandika mke wa rais wa Singapore atembelea kiwanda cha nguo za pamba Dar, na bondia Hassan Mwakinyo kuzipiga Ivory Coast leo. Gazeti Mwananchi limeandika Tanzania Singapore mikakati mipya.
Za saini mikataba mitano ya ushirikiano wa kibiashara, uwekezaji, wataka uhusiano uende hadi nchi za EAC, soko huru la Afrika. Habari ukurasa wa 4. Kilio cha sekta binafsi katika bajeti ya serikali. Chadema kortini tena, kesi ya mgawanyo wa mali katika ukurasa wa 3. Korti ya ruhusu tume ya Jaji Lila kupingwa, na Boniai wanaorejea Chadema wasitarajie vyeo chapchap. Gazeti Mwananchi Huru limeandika Singapore Tanzania zataja fursa za uwekezaji. Profesa Mkumbo asema Tanzania imejipanga kuvutia uwekezaji kutoka Singapore, asema Tanzania itaendelea kuwa mshirika anayeaminika, aeleza namna nchi hiyo ilivyopaa kiuchumi ndani ya muda mfupi. Rais wa Singapore asema Tanzania ina kila aina ya rasilimali. Jukwaa la biashara na uwekezaji la wakutanisha wafanyabiashara wa pande hizo mbili Dar es Salaam. Habari ukurasa wa 5. Wananchi Same walia kuvamiwa na tembo mara kwa mara. Mavunde awataka wanazuoni kuja na suluhu ya kuendeleza sekta ya madini. Barrick waendelea kuigusa jamii, yatoa shilingi 25 bilioni UDSM kuwezesha ufadhili. Na mwandishi na Msembael Mduma kuzikwa leo da. Gazeti Uhuru ukweli daima limeandika Tanzania Singapore kushirikiana kimkakati, mikataba yenye lengo la kukuza uchumi wa mataifa hayo na kuleta maendeleo kwa wananchi yasainiwa. Maeneo yaliyopewa kipaumbele ni biashara, uwekezaji, kuwajengea vijana elimu ya ujuzi na mageuzi ya uchumi kidigitali. Habari ukurasa wa 2. CCM yafunguka ziara ya Rais Samia Urusi. Papa waathirika wa kingono uso kwa uso. SMZ kuachana na mashirika mizigo katika ukurasa wa 9. Jela siku 180 kumpiga mwenzake chupa usoni, na serikali yaendelea kuvutia wawekezaji. Zanzibar Leo limeandika Tanzania Singapore za saini mikataba kupaisha uchumi. ZSSF kuendeleza ujenzi nyumba za kisasa Mbweni. WHO na wasiwasi wa kuenea zaidi ugonjwa wa Ebola, nyaraka zitaendelea kuhifadhiwa kielektroniki, asema VP Hemed, na serikali haijachukua ardhi vijiji vya Pagali Umbuji. Mhanza Enterprises ni wauzaji wa viatu vya aina tofauti, ukitaka kubazi, sendro, mokasin, gambut, njumu, raba za kawaida, bajaji pamoja na yeboyebo, zote zinapatikana dukani kwao. Wanauza viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Bei zao ni rahisi sana, jumla na rejareja. Nambari zao za simu 0685 15 83 86. Gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, limeandika Spika Zungu atishwa, wabunge wa Toro sasa wacharuka, Waziri Makonda abebeshwa zigo. Soma ukurasa wa 2. Vipaumbele vya bajeti: idhibiti bei ya mafuta, mfumuko wa bei, izuie matumizi holela ya serikali hasa magari. Soma ukurasa wa 2. Maamuzi magumu baraza la mawaziri, ziara ya Samia Urusi, diplomasia si ndoa ni katika ukurasa wa 9. Tanzania Singapore kuneemeka na kindumbwendumbwe kombe la dunia. Soma ukurasa wa 20. Mwanahabari gazeti bora limeandika Tanzania Singapore zafungua ukurasa mpya wa ushirikiano. Soma ukurasa wa 3. Profesa Mbarawa ataka usimamizi, mafunzo, tafiti kutatua changamoto usafirishaji. TARURA kufanya matengenezo ya kawaida kilomita 7,000 kupitia vikundi vya kijamii. Mali asili na utalii wapatiwa mafunzo ya maadili, na Wasira apongeza ziara ya Rais Samia Urusi, asema Tanzania haifungamani na upande wowote. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, mashine inatua Yanga, mabosi wako serious, rekodi zake za tisha zaidi ni katika ukurasa wa 2. Kapombe afichua siri Simba ni nyingine humu. Safari ya dogo Mtanzania hadi La Masia ni katika ukurasa wa 12. Kirafiki leo Jumatano ni England dhidi ya Costa Rica, mechi inapigwa saa 5 kamili usiku. Ishu ya Artan kombe la dunia ni katika ukurasa wa 18, ikiwa imebaki siku moja kuelekea kombe la FIFA la dunia mwaka 2026. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.